Kamishna wa kaunti ya Isiolo amethibitisha kuwa walisha mifugo wenye silaha kutoka jamii ya Samburu walivamia eneo la Mlango kutafuta malisho. Uvamizi huo ulisababisha wakabiliwe na walisha mifugo wa jamii za Turkana na Somali ambao hulisha mifugo hapo, na vita vya bunduki vilizuka.
Saa hizi watu wengine wanakuja kumaliza watu wetu. This is unacceptable, hatuwezi kubali. Lazima watu wa kaunti ingine kuanzia kesho waondoke katika Isiolo County.
Wawili ambao wanatoka kaunti ya Samburu waliuawa. Walisha mifugo wanne kutoka Isiolo na mmoja wa kaunti ya Samburu wanauguza majeraha ya risasi. Majeruhi kutoka Isiolo wamelazwa katika hospitali ya kaunti ya mafunzo na rufaa ya Isiolo, ilhali yule wa Samburu anauguza katika hospitali ya Archers Post.
Pamoja na viongozi ambayo walitoka katika eneo hili, kwa sababu ile uhasama ya jamii, hasa wale wafugaji, ile suluhu ya kudumu ni wakati hawa viongozi wakuwe na uzito na maisha ya binadamu.
Kufuatia tukio hilo, baadhi ya viongozi wa Isiolo na wakazi walioongozwa na Seneta Fatuma Dullo wanataka vyombo vya usalama vya serikali vifanye hima kuwafurusha walisha mifugo wenye silaha kutoka kaunti za Samburu na Marsabit kwa kuvamia mashamba ya malisho bila ya kufuata taratibu za kupata idhini kutoka kwa wenyeji.
Mimi nilikuwa nimesema kila mtu akaa katika boundary yake, na ni kwa sababu nilikuwa najua kuna hali itakuja ilete shida. Last year tuliweza kupoteza watu wengi sana, zaidi ya watu 23. Sio uchungaji wanakuja kutafuta.
Uvamizi ulifanyika saa 4 asubuhi, lakini maafisa wa usalama waliwasili baada ya muda wa saa 4. Sasa mwakilishi wadi wa Burat, Nicholas Lorat, anawalaumu maafisa wa usalama kwa kutochukua hatua haraka. Mkazi wa Isiolo Osman Sharif Abubakar amewashutumu viongozi wa kisiasa wa eneo hilo kwa kutojitolea na kumaliza ujambazi.
Nimesema mara nyingi, even if we deploy many officers, security personnel, if there is no political goodwill among the leaders, the elected leaders, maneno ya usalama haitakuwa nzuri.
Uhasama ulioko umechochewa zaidi na janga la ukame la muda mrefu. Wiki chache zilizopita, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki aliwaahidi wakazi kuwa kituo cha polisi kitajengwa katika eneo la Mlango ambalo limekuwa likikumbwa na mzozo wa mara kwa mara. David Kagina, K24 TV.